Nikukaribishe kwenye channel hii ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu amenipa neema nizidi kukufundisha. Leo tuna topic inasema Mungu anaweza kukuonesha ndoa au mchumba wa ndoa au mpenzi atakayeweza kwenda na wewe kwenye ndoa au mtu wa kuja kuishi naye maisha yako kwenye ndoa, ila usipojua siri hizi 9 kila wakati utasubiri na unaweza kukuta unazeeka, ni mwanaume au ni mwanamke. Wengi Mungu wakimwomba wachumba, Mungu anawaonesha watu, lakini kuna njia ambazo unatakiwa ufate za kimwili ambazo zitaweza kuthibitisha lile jambo kiroho. Sasa usipojua siri hizi utajikuta ni kweli Mungu amekuonesha, lakini litabaki ni jambo liko rohoni na mwilini utajikuta unakwepana au unapishana na wale watu na mwisho wa mwisho unajuta. Sasa zingatia haya. Cha kwanza ni kuzidi kuomba na kuamuru rohoni. Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma Mithali 6:2 anakuambia umefungwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa maneno ya mdomo wako. Kwa hiyo kile unachokinena, unachokiwaza, unachokitamka kinaweza kuamuru kitu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini cha pili, lazima uwe tayari kuvunja vikwazo na vifungo vinavyoleta laana na ya kukosa ndoa. Kumbuka wapo watu leo wanaongozwa na laana ilishatamkwa, labda ni ndani ya familia au ni ndani ya ukoo au ni kwenye maisha yao, ni adui alitamka au ukoo ulitamka, familia ilitamka au wazazi walitamka au sisi wenyewe tulijitamkia. Kwa hiyo ile laana ikatufunga. Sasa ni lazima uwe tayari kuvunja vile vikwazo na vizuizi vya laana. Kuna watu leo wapo kwenye ndoa, lakini familia yao huwa hakuna anayekaa kwenye ndoa, au unashangaa wakioa siku fulani tu ndani ya muda mfupi wameachana, au wengine wana laana za kuoa wachawi, kuoa watu wabaya, watu ambao watawaua. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha Mungu anaweza kukuonesha. Kwa hiyo usipojua ukavunja na kujitenga na giza, kila wakati utakuwa ni mhanga. Tatu ni kumtanguliza yeye kwa kila hatua. Ni lazima umtangulize Mungu kwa kila hatua, kwa kumuuliza uliza juu ya kila alichokuonesha, lakini pia kukiamuru na namna ya kutengeneza yeye Roho Mtakatifu kupitia malaika na maselafi na makerubi, uweze kumvuta yule mtu kwenye ulimwengu wa roho huku ukiamuru. Lakini nne, lazima uache zinaa kabla ya ndoa. Usije ukashika watu ukakaa nao ukatembea nao ambao Mungu hajawaruhusu kwenye maisha yako. Labda Mungu anakuzuia lakini unakataa, au unazini nao. Kila unayezini naye kwenye ndoa kabla ya ndoa, ina maana unatengeneza laana na unafunga baraka yako na unazidi kuzuia yule ambaye Mungu amemwandaa. Lakini pia unapokuwa umefungulia mahusiano fulani ambayo si sahihi, pia unazuia mahusiano sahihi kutoka kwa Mungu. Tano ni kutojithamini na kujipendezesha kwanza na pia kuamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo kama ni mwanaume lazima jiweke smart, jiweke vizuri, lakini pia ingia kwenye mchakato wa kutafuta kulingana na Roho atakavyokuongoza. Lakini pia kama ni mwanamke, jiweke vizuri, jipambe vizuri, uwe na moyo msafi, lakini pia uwe ni mwema, lakini usijiuze wala usipiganie wala usikimbilie. Hapo ndipo Mungu ataleta mtu sahihi. Kumbuka wewe mwanaume ndo utatafuta, lakini mwanamke yeye atatafutwa. Kwa hiyo mwanamke chunga. Wengine sasa hivi wanawake wamekuwa ni wawindaji wakubwa na maarufu zaidi ya simba. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuta wewe mwenyewe unaenda kuumia na kudondoka shimoni. Lakini sita ni kusamehe na kuachilia waliowahi kukuumiza na kukukosea kwenye mahusiano, kuondoa uchungu kwako ili umruhusu Mungu na msamaha ukusaidie. Lakini saba ni kupata maarifa sahihi juu ya uchumba na ndoa. Kumbuka nina vitabu, nina ushauri, unaweza kunitafuta, utaweza kusoma vitabu na ushauri. Kumbuka Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu kwa kukosa maarifa ya uchumba, maarifa ya ndoa, maarifa ya uchumi, maarifa ya afya, maarifa mbalimbali. Leo wengi wamedondoka kwenye mashimo au wanachezewa na matapeli au hawajawahi kupata nuru na wanahisi wana mikosi, kumbe ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Usiache kututafuta, tutakusaidia. Nane ni kufungua milango yako kwa kuepuka matapeli wa mapenzi au mahusiano feki. Lazima uwe tayari kufunga milango ya matapeli na kuwa tayari kufungulia milango kwa wale watu walio sahihi.
Lakini kwa kujua kanuni. Ndio maana kuna masomo mengi juu ya kanuni za uchumba kwa mwanaume na kwa mwanamke, lakini pia na vitabu vitakusaidia ili ujue nini cha kufanya na nini cha kuepuka, ili uweze kukuta, usiwe ni mtu ambaye unachezewa kila wakati. 9 ni kutozidi kung'ang'ania watu wasio sahihi au watu wanaokuja na kuondoka au watu wasioeleweka, lakini sasa umetumika kama king'ang'anizi na uko tayari kubadilika. Kwa hiyo haya nimekufundisha, yajue, yaelewe, yafahamu na yafanyie kazi, na hapo ndipo utaweza kushinda. Unapochukua hatua ukafata yale yanayokufundisha, ndipo unaweza kufanikiwa, lakini usipozingatia yale yanayokufundisha kila wakati utakuwa ni mhanga na mtu anayejuta kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.